Matumaini yangu mzima wa afya njema mtazamaji. Hii ni TBC Habari, mimi ni Agnes Mbapo. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi amevitaka vyombo vya habari kuwa na ajenda moja ya kulinda amani na kujiepusha na habari zinazoweza kuchochea ghasia nchini licha ya tofauti ya malengo ya kila chombo. Waziri Nchimbi amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania MOATI na Baraza la Habari nchini MCT kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu tasnia ya habari. Elisha Elia na taarifa zaidi.
Miezi miwili baada ya kula kiapo cha kuiongoza wizara inayosimamia sekta ya habari hapa nchini, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi anakutana na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOAT na Baraza la Habari nchini MCT ili kujadili masuala mbalimbali. Wadau hao wa habari ndio waliokuwa wa kwanza kutoa yaliyo moyoni mwao, ambapo pamoja na mambo mengine wamesisitiza umuhimu wa kupatikana haraka sheria ya kusimamia vyombo vya habari na upatikanaji wa habari.
Kwa hiyo mojawapo ya matarajio ambayo tunayo sasa hivi ni kufufua upya ule mchakato ambao ulikuwa umeanza vizuri lakini ukasuasua katikati. Lakini vile vile ulianza mchakato mwingine wa kufanya marekebisho ya sera. Sasa ule mchakato hatuna hakika umeishia wapi.
Na tunatumia sheria ambazo ama sheria ambayo tunaamini kwa imepitwa na wakati, na wakati una kwa forced ama unasukumwa utumie sheria ambayo imepitwa na wakati, inatupa shida katika mambo ya kazi, mambo ya utekelezaji. Kwa hiyo ni imani yangu, ni imani yetu kwamba hatachukua muda mrefu kwa sheria iwe tuseme iwe updated.
Baada ya uchangiaji wa hoja mbalimbali kutoka kwa wadau wa habari, ndipo katimu wakati wa mwenyeji wa kikao hiki, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi, naye bila kumung'unya maneno akavinyooshea vidole vyombo vya habari kuvitaka visiwe chanzo cha uvunjifu wa amani hapa nchini.
Hivi kwa mfano tulikuwa na migogoro miwili katika chaguzi za mamea. Tulikuwa na vurugu, mwelekeo wa vurugu Mwanza na tulikuwa na mwelekeo wa vurugu Arusha. Vyombo vya habari vingetaka ile isiyo mielekeo ya vurugu vingeshindwa. Vingesema hivi, tatizo ni nini hapa mpaka tunataka tupelekwe huko? Mwanza pale CCM ina madiwani 13. Chadema ina madiwani 18. Vyombo vya habari vitakiwa vishangae CCM, wewe unasimamishaje mgombea wa udiwani wa umea hapa wakati wewe una madiwani 13 mwenzako ana 18? Vitakiwa viseme hapa tunaishangaa CCM. Kwenye uchaguzi wa Arusha CCM ina madiwani 16, Chadema ina madiwani 14. Vyombo vya habari vitakiwa vishangae Chadema, hapo mnasimamishaje wakati nyie madiwani wenu wachache? Na mkishamaliza kuwashangaa baadaye mnaishangaa ile sheria. Kwamba nchi zilizostaarabika sheria inaweka moja kwa moja kwamba hapa kuna kiongozi wa walio wengi na kiongozi wa wachache, minority leader, majority leader. Watu wote wanapigana na mambo yote, wanashindwa kupigana na sheria hii, kwamba hii sheria hii ni tatizo, kwamba uchaguzi utakiwa uishe Oktoba 31, alafu viongozi wa vyama mtuambie nani anakuwa meya hapa.
Mpaka mwisho wa kikao hicho, pande zote tatu zilizohusika kujadiliana masuala hayo zimeondoka zikiwa na matumaini ya kufungua ukurasa mpya wa ushirikiano na utekelezaji makini kwa kila upande ili kuendeleza tasnia ya habari hapa nchini. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.